Gilly Bonny Online TV.
Ruka payu Tunisia huko goli 2-0. Unazungumzaje mchezo na umepokeaje matokeo?
Bana, mchezo umeisha na matokeo siku zote ukishaipenda football lazima ukubaliane na matokeo yake. Si unanielewa vizuri? Kuna kushinda, kudraw na kufanyaje? Na kusale, si ndio vizuri? Sasa bana, nimeloa. Kiufupi bana nimeloa. Umeona? Sisi bado tuna dakika 90 za kuja hapa. Si unanielewa vizuri? Bado tuna dakika 90 hapa, watakuja. Bado tutaendelea kucheza nao, tutaangalia na mwalimu atakavyokuwa amefanyaje, amejipanga. Ukiachana hivyo bado sisi tarehe 19 tuna mechi kubwa hapa ambayo ya Mazembe. Kwa hiyo mwalimu pale yale makosa aliyokuwa amejitokeza kula atakuja kuyafanyia nanili, afu mambo mengine yataendelea.
Mlitarajia hicho kipigo?
Ukiwa ushaipenda soka lazima ukubaliane na kila kitu kinachokuwa kinatokea. Si unaelewa vizuri? Kusema kwamba umekubaliana na kipigo au hujakubaliana nacho na kwa sio kitu. Kwa sababu sisi lengo letu moja ambalo tuko nalo ni kupata point 3. Hatujazipata, tunajua bado dakika 90 zitakazokuja tutaweza kuona nini, kuweza kupata point 3.
Ulimaliza maneno mtaani baada ya matokeo ya jana?
Ukisema hivyo sisi unajua ni sisi tambo zetu sisi kama watani wa jadi zipo. Kufa ni kufa tu, ufe kwa malaria, ufe kwa ajali, ufe kwa kupigwa kofi, yani kufa ni kufa tu. Jana walikufa kwa kidude, si wenyewe tumekufa kwa mbili. Kwa hiyo mambo ya kuchekana chekana hapa hakuna. Sio nawaambieni kabisa, sio ni vizuri. Kufa ni kufa tu, wameanza wao kufa na sisi tumefuata. Kwa hiyo kinachofuata tuangalie sasa mchezo utakaofuata, hapo ndipo kutakuwa kuna mbungi. Atakaye kufa hapo ndo kafa kabisa huyo.
Katika kifo ambacho mmekufa leo, mnahisi nyie maradhi yenu yalikuwa nini kwenye mchezo huu wa leo?
Maradhi yetu kwanza, kwa sababu ukija kuangalia magoli yote mawili ambayo yaliyotokea leo ni yalikuwepo kama ni yenye kufanana. Si unanielewa vizuri? Ni magoli ambayo yalikuwepo kwamba defense yetu kidogo ilikuwa imeyumba. Kwa sababu ukija kuangalia kama zile zilikuwepo zimepigwa, watu wanapanda hewani, mabeki zetu wamekuwa wamezubaa. Magoli yenye kufanana, wenyewe ukirudi pale ndani mwenyewe ukitulia utatizama na utaelewa. Kwa hiyo najua mwalimu ile jambo baada ya mechi atakayokuja atakuja lifanyia kazi na itakapo limeisha atakuja rekebisha. Naam.
Kapigwa kaenda kumwita kaka yake, kaka yake naye kapigwa. Kwa kifupi wote mmepigwa.
Wote tumepigwa, ndo kama nilivyosema kufa ni kufa tu. Kwa hiyo sote tumekufa. Kwa hiyo hapa sasa hivi hakuna kuchekana, tusubiri raundi inayofuata je tujue. Na kitu kingine mimi nawatumieni salamu wenzangu, najua kesho kutwa pata kuja kucheza na Raja Casablanca. Habari zao wanazo.
Timu gani inaitwa?
Watakuja, wanasema?
Inaitwaje kwanza hiyo timu?
Raja. Si una vizuri?
Malizia pili. Raja hapo kuna pili.
Umeona?
Anacheza na timu gani?
Umeona? Najua watakuja kuumia hapo kwa Mkapa.
Bwana mzee wa njia timu gani?
Si unanielewa vizuri? Raja.
Na nani?
Umeona? Najua hii mechi itakayokuja kufuata pale sisi tutakuwepo sisi pale. Lazima sisi tutakuwepo sisi. Ni Waarabu ambao tunaoishi Tanzania. Tutakuwepo pale kuwatizama wenzetu watakapokuwa wanapigika. Najua wameangalia Vipers juzi walivyopigwa ngapi, 5-0. Sio unaona vizuri? Kuona wao watakuja pale, sisi tutakuwepo tu. Naambieni. Na kitu kingine cha kuambia wananchi, tarehe 19 kuna mchezo mgumu, umeona? Kama mnavyojua vibe linahitajika pale kwa Mkapa, mwanzo mwisho linahitajika. Twende kusupport chama letu. Bado tuna imani na timu yetu na bado tunajua kwamba lazima point 3 akuja kuna kuzipata na tutaweza kufudhu katika hiyo kundi.
Kwa leo mna chochote cha kuwadai wachezaji wenu?
Hapana, hakuna chochote. Wamefanya kila kilichohitajika na kila kilichokuwepo katika uwezo wao katika ule muda wamekifanya. Kwa hiyo hakuna cha kuwadai, wamefanya kinachohitajika.
Mko tayari kwenda kuwapokea airport akirejea nyumbani?
Si kwamba labda kuwapokea ndo nini, yani kuwapokea kivipi yani sijakuelewa.
Si mnapowafuataga airport?
Si atakayekuwa na muda atawapokea, sio kwa na muda hataweza kuwapokea. Kwa hiyo sisi hapa ni kwao na hii ni timu yao. Naam.
Waambie neno moja mashabiki wenzangu.
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia bwana wazidi kuiombea timu yao, hasa mchezo huu unaimiza katika mchezo wa tarehe 19 ambao utakuwepo kwa Mkapa tunacheza Mazembe, wajitokeze kwa wingi na ambaye hajakata tiketi yake akate, tunakuja kuishangaza umma au kwenda kuwashangaza wenzetu. Tunajua wanateseka baada ya jana babu yao yule bana si nani jioni kupewa nini, kupewa mpira yeye na goli kashindwa. Umeona? Tunajua na maumivu, lakini sio nawaambieni kabisa tutakachokwenda kukifanya tarehe 19 ni kufuta machozi ambayo tumeyapata leo ama huzuni. Tunaenda kusuhuza nafsi zetu. Kwa hiyo nawaambieni karibuni sana, ambaye hajakata tiketi akate, tukutane pale katika jiji la joto Jumapili kitawaka.
Vipi kama mtapoteza mechi hiyo, akiba ya maneno?
So kwamba kusema kwamba tunawezekana sisi tukapoteza. Yanga ni kubwa sana. Najua katika mchezo ambao unaokuja utakuwa tumepania. Pointi 3 ni muhimu sana. Kwa hiyo hilo ni swala la muda tu. Nawaambieni kabisa, hii ni swala la muda. Ndio hivyo, ni dakika 90 lakini mimi najua ni swala la muda tu. Naam.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.